Refresh.
Well, on the other side, Sholo Mwamba anazungumzia advantage kubwa aliyopata baada ya kufanya kazi na the legend Professor J kwenye ngoma ya Kazi Kazi.
Ya, inasaidia kupush sana, sio kwa sababu kama unavyoona hata mimi mwenyewe baadhi ya watu mwanzo nilikuwa siwezi kukaa nao, kwa mfano kama Professor J ambaye ni mheshimiwa, au sio? Kuna watu wengine wakubwa, yaani Professor J na marafiki zake wakubwa na wenye heshima zao, lakini unakuta mimi napigiwa simu hizo na kwenda kukutana nao na kubadilishana nao mawazo. Ya, kwa maana hiyo imenisaidia sana kwa jinsia nyingine. Kwa mfano ukiangalia kama Dab Singeli, Dab Singeli ni mziki mwingine ambao kabisa kama wa Bongo Flava, lakini Mensen aliweza kuutengeneza ukawa umecheza katika Bongo Flava na umecheza katika Uswazi ambao ni Singeli. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kuna vitu ambavyo vikifanyika vina uwezo mziki wetu wa kuupeleka mbele.
Na kingine ni kwamba muziki wa Singeli sasa hivi unaonekana kuyumba kidogo, sio kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Haijakupa mawazo labda ya kutaka kutwist na kujaribu kufanya aina nyingine ya muziki?
Kwa sasa hivi kwanza bado sana nahitaji kwanza Singeli yani ifike sehemu iwe juu. Yaani ikishakuwa juu zaidi basi na mimi sasa ndo nina uwezo wa kubadilika na nikaenda kuimba mziki mwingine. Hiyo ipo yani kwa kawaida, umeona tunaona wasanii wengine hata wa hip hop wanaimba paka miziki mingine ambayo yani sio mtu sio mziki wake lakini anauimba ule mziki. Ipo siku nitafanya kitu kama hicho, lakini kwa sasa hivi kwanza nahitaji mziki wa Singeli ufike pale tunapohitaji ufike.
And lastly, tulipata nafasi ya kuzungumza na Dulla Makabila kwenye Refresh na tukazungumzia vile anaonekana kama vile anatengwa na wasanii wenzake wa Singeli. But alichokijibu ni kwamba sio kama anatengwa, ni kwamba yeye ndo anajitenga na wasanii wenzake. Una lipi la kuzungumzia juu ya hili ukiwa kama msanii wa Singeli?
Dulla kitu ambacho watu wanasema si watu wanamtenga si hivi na vile, si unajua Abdalla amekuwa ni mtu mmoja yani kama vile yani mtu wa shobo. Unajua kuna kitu fulani kile Singeli hujua hahitaji shobo. Singeli hujua hahitaji kumfagilia mtu. Sisi tupo Uswazi, umeona? Kwa hiyo vitu vyetu jinsi vilivyokuwepo ni vya kiuswazi uswazi. Sasa Abdalla yeye umeona anatoka sehemu anakwenda sehemu kujifanya yeye yani ile mtu mmoja superstar hivi na vile si nini. Mziki wa Singeli hauhitaji mambo hayo. Ndio maana hata mwanzo sisi tulianza kwenye mabodaboda. Mabodaboda sisi ndio walikuwa wanatupigia ngoma zetu. Huyu mbona atuletea sisi habari za malingo, umeona? Na sisi mbona sisi sio watu wa malingo, umeona? Mbona yani sisi wote tunajuana, yani kwa mfano huyu yupo hivi, huyu yupo hivi, yupo hivi, umeona? Kiblandi blandi hapa mtu mwingine anaweza kusema mimi naweza na mahela mengi hivi na vile, lakini kumbe kuna kitu. Kwa maana hiyo mziki wa Singeli hauhitaji kuact, yani umeona, kama unavyoishi watu ambao wa Bongo Flava. Kwa maana hicho ndio kitu ambacho Abdalla kwa wenzie anakuwa wanamtenga. Na dakika ya mwisho nakuta Abdalla huyo anampigia simu hata msanii mwenzio wa Kisingeli, bwana wewe Sholo Mwamba na shida bwana 20,000 hapo bwana hivi na vile, na unapewa. Lakini wewe kesho eti si mimi nina hela hivi na vile, kumbe wewe una hela, basi subiri si tukausha, umeona. Kwa hiyo kesho ukipiga simu ukitaka 20,000 nani atakupa hiyo hela?
Refresh.